Njombe mjini. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni wazi kwamba tuna changamoto kubwa sana ya barabara, na tumeshaongea barabara nyingine, lakini barabara kubwa ambayo yote mengine yaliyofanyika yanaonekana kama sio makubwa sana na pengine hayawasaidii wananchi, jambo ambalo mimi mbunge sikubaliani nao, ni kama barabara ya Itoni Lusitu haitakamilishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna barabara ya Itoni Lusitu. Barabara hii ni kilomita 50 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni barabara kubwa, barabara ya kiuchumi, ni barabara ambayo tunafahamu kabisa umuhimu wake kiuchumi. Na mimi nitasema kwa kuonyesha umuhimu. Najua kila mbunge anataka barabara yake ikamilishwe na kila barabara ni kipaumbele, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuliunda mwaka tulioingia hapa 2021, tulijenga hoja ya kujenga kuwa na Planning Commission. Madhumuni ya kuwa na Planning Commission ni kutusaidia kuweka vipaumbele, ili miradi ya vipaumbele iangaliwe kwanza, hata kama miradi ni mingi, lakini miradi ya vipaumbele ambayo Planning Commission wataiona inafaa ndiyo ipewe fedha na mingine itafuata, kwa sababu yote ni muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna eneo ambalo ni kipaumbele cha nchi hii ni kufufua na kuhakikisha Liganga na Mchuchuma inafanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili jambo hilo litokee ni lazima miundombinu ya barabara ikamilike, na ndiyo maana sisi wana Njombe tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Barabara ya kutoka Njombe kwenda mpaka Manda kilomita 114 ina loti 5. Loti moja namba 3 imekamilika. Lakini ili barabara i make sense lazima loti namba 1 ikamilike ambayo ndio Itoni Lusitu kilomita 50. Mheshimiwa Naibu Spika, tulimuomba sana Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais, alipita kwenye barabara hiyo akija kwenye kampeni akaona umuhimu na ikawa barabara moja ya mwanzo kabisa kupewa fedha. Tumesaini mkataba 2022 mwezi Agosti. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hiyo ikaanza ujenzi na tunaishukuru serikali iliona umuhimu ikaanza ujenzi kwa kasi kubwa sana. Ndani ya mwaka mmoja walikuwa wamefanya kazi nzuri ya karibu asilimia 23, asilimia 22, ilikuwa ifike asilimia 23. Lakini 2023 barabara imesimama mpaka leo hakuna mkandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeiambia serikali imrudishe, ilipe fedha, mkandarasi aendelee na kazi, kwa sababu mambo ya Liganga na Mchuchuma yameshaanza kuiva. Lakini sio hilo tu, wawekezaji ukiacha wale wakubwa wa Honda wa Liganga na Mchuchuma, tuna wawekezaji wengine ambao tayari wameshaanza ujenzi na wameanza kupeleka mitambo kwenye Maganga Matitu na wamejenga yadi kubwa na facility ya kuprocess Makambako. Wote hao hawawezi kufanya kazi kama kilomita 50 za barabara zikiwa hazifanyi kazi au hazijajengwa. Sasa kwenye bajeti nimeiona imewekewa bilioni 4.1. Nawashukuru wizara kwa kuanza. Tunaelewa ni barabara ya zege, kilomita 1 ya barabara ya zege ni karibu bilioni 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba inahitaji fedha nyingi zaidi, lakini barabara hii ni ya kimkakati kwa sababu tukiweza kuexplore chuma, tukaenda kuprocess, tukauza chuma, tuna uhakika kwamba tutapata revenue itajenga na barabara za mikoa mingine na nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo niombe, ukiangalia madaraja yote yanahitaji chuma, SGR chuma, meli chuma, magorofa chuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana Planning Commission waliiweka kama barabara moja ya muhimu sana, na niombe Mheshimiwa Ulega, barabara hii ina kila sababu ya kupewa kipaumbele katika barabara tatu kubwa hapa nchini, inatakiwa iwe ni mojawapo. Niombe sana, tuombe barabara hii mkandarasi atakapoanza, na hatujamuona bado akiwa ameanza rasmi. Tuliambiwa mvua zikiisha atarudi site, hatujamuona site na mvua Njombe zimekwisha. Tuombe kuanzia mapema inavyowezekana ndani ya mwezi huu na unaokuja, wananchi wana Njombe wanataka kuona mkandarasi akiwa site, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba fedha yote ameshalipwa. Kwa hiyo tunangoja aje site. Na Mheshimiwa Ulega, nakushukuru, ilikuwa uje Njombe kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linatokea, mambo hayakuweza. Ninategemea baada ya bunge tutakuwa pamoja Njombe tukamilishe ile safari ya kuhakikisha barabara hii inaanza. Ni barabara kubwa, lakini sio chuma tu. Barabara hii ndio yenye uchumi mzima wa Njombe na Ludewa. Hatuwezi kuwa na uchumi hii barabara hii bila kukamilika. Nikuombe sana tukamilishe. Lakini barabara ya pili ni Makambako Songea. Mheshimiwa Kama alivyosema mwenyekiti wa kamati, barabara ya Makambako Songea ni barabara kubwa sana. Ni barabara ambayo imejengwa mwaka 1984, imeanza 1986. Barabara hii imekwisha, haina ubora tena. Barabara hii inatakiwa ijenge upya, tupende tusipende. Ni moja ya barabara ambazo kamati imeiongelea. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika kwamba barabara hii ya Makambako Songea na yenyewe ianze. Tunajua fedha zimepatikana upande wa Songea, lakini kuanzia Lutukila mpaka Makambako kilomita 100 na kama 113 bado haina fedha. Tuwaombe sana na yenyewe iwe katika moja ya vipaumbele vikubwa, kwa sababu ni barabara inafungua uchumi mkubwa. Ni barabara unapotaka kuchukua vitu kupeleka Mtwara kwenye bandari yetu kubwa, lazima vipite kwenye barabara hii. Ni barabara na itatumika katika shughuli ya chuma, lazima ipite katika barabara hii. Kwa hiyo tuombe ipewe kipaumbele kama vile barabara hii, lakini ianze Itoni kwanza, maanake Itoni hiyo inagusa maisha hata ya wananchi wa kawaida. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barabara nyingine ni barabara ataiongelea mdogo wangu Mheshimiwa Swalle, barabara ya Njombe Lupembe. Barabara hii ni barabara muhimu sana, inaunganisha na kufungua mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Morogoro na kupunguza umbali wa kufika Dar es Salaam, ambako sisi wana Njombe, wana Mbeya, wana Rukwa ndio tunawalisha watu wa Dar es Salaam. Tuwaombe sana barabara hii, tunajua kwamba iko katika mchakato wa kukamilisha, na barabara hii inapita katika jimbo langu na jimbo la Mheshimiwa Swalle kwa pamoja. Kwa hiyo na mimi nahitaji hii barabara, wana Njombe wanahitaji hii barabara na yenyewe ianze. Ananiambia Sabasaba hata wa Mwanza wanahitaji hii barabara kwa sababu wanahitaji vyakula kutoka Njombe. Tuwaombe sana Mheshimiwa Ulega, katika barabara za vipaumbele za kiuchumi, na sio uchumi wa Njombe, uchumi wa nchi, barabara hizi tatu zilizozitaja ni barabara za muhimu sana. Tuwaombe sana barabara hizi zikamilike. Tunafahamu uhalisia wa upatikanaji wa fedha. Na nimalizie kwa kutoa ombi. Wengi wamelisema hapa, mimi ni muumini sana wa sheria. I believe in the rule of law. Tumetunga sheria ya kuring fence mapato yanayokwenda kwa ajili ya kutengeneza barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na sababu kubwa za msingi kwa nini tulifanya hilo jambo. Tunafanya kitu kinaitwa self inflict. We inflict our injury into ourselves kwa kujaribu kuenda kinyume na sheria tuliyoitunga. Sisi kama wabunge, nakubaliana na wabunge wenzangu wote, ni wakati sasa ring fencing tuiheshimu ili barabara hizi ziweze kujengwa. Barabara ambazo zinahitaji kujengwa sio hii peke yake, ni barabara nyingi ambazo zimekwisha muda wake. Tusiporudi kwenye misingi ya kuheshimu ring fencing, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutakuja kuwa na fedha za kutosha za kuhudumia hizi barabara.